Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukakutana hapa leo. Lakini mimi pamoja na ujumbe wangu nimefurahi kufika katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, chuo ambacho kimepewa jina la mmoja wa viongozi mahiri, shupavu na mtetezi wa wanyonge aliyewahi kutokea katika nchi yetu, hayati Edward Moringe Sokoine. Ingawa ametangulia mbele za haki, jina la chuo hiki litatusaidia kama Watanzania kumuenzi na kumkumbuka kiongozi wetu, sio sisi tu, bali pia itatusaidia kukumbukwa katika vizazi vijavyo. Hivyo nimefurahi sana kufika katika chuo hiki, na nasema kwa dhati nimefurahi na nimefurahi sana. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wanasua kwa mapokezi yenu mazuri. Nafahamu kuwa kama sio wote basi wengi mliopo hapa mlinipigia kura. Wapo walionipigia wakiwa form 6 wamemaliza kule, na wapo walionipigia wakiwa likizo kwenye maeneo yao, na wapo walionipigia wakiwa hapa. Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa tangu nimechaguliwa, nipende basi kuchukua nafasi, ndugu zangu, kuwashukuru sana kwa kura zenu nyingi za Watanzania wote, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, kwa kura zenu. Napenda niahidi kwenu ndugu wanajumuiya wa SUA, sitawaangusha kamwe, nitakuwa pamoja na ninyi. Na ndiyo maana nilipofika hapa imeniwia vigumu kupitiliza tu moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Nimeamua nipite hapa angalau niwasalimu, lakini pia imenisaidia kujua changamoto zenu nyingi. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Ninafahamu mkuu wa chuo na wahadhiri mlikuwa na ratiba zenu. Inawezekana wengine leo walikuwa na testi, wengine walikuwa na tutorial assistant kwa ajili ya kuwapa tutorials zao, wengine labda walikuwa na seminar, lakini mmeamua kuja kunisikiliza. Ninawashukuru sana kwa ukarimu wenu, asanteni sana. Tangu Ijumaa iliyopita, ndugu zangu, nipo kwenye ziara ya mkoa wa Morogoro. Nimezunguka karibu maeneo mengi. Nimesikilia, nimesikiliza na nimetafakari mawazo na ushauri mwingi uliotolewa na wananchi. Nimeweka jiwe la msingi la barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 inayojengwa kwa gharama ya bilioni 104.5. Kandarasi yuko kwenye site na nina uhakika atamaliza, na alivyoniahidi atamaliza kabla ya wakati, ikiwa ni pamoja na madaraja yote. Lakini pia nimeshiriki kufungua daraja la Kilombero ambao waliamua wao kuliita daraja la Magufuli. Sifahamu kama mtakuwa mnaweza kutamka neno Magufuli. Daraja hili lenye urefu wa mita 384 pamoja na eneo la bonde lote la kilomita 9.145 ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 61.33. Nalo nimepewa heshima kwa kulifungua na nimefanya hivyo. Na nikawa nimeahidi kwa changamoto ya mkoa wa Morogoro ambao ni mkoa unaohusika na kilimo, tumeamua kwamba baada ya ujenzi wa lile daraja tutaanza tena kuifungua barabara ya kutoka Ifakara iende Rumecha mpaka ikatokezee kule Songea, zaidi ya kilomita 400 na kitu. Nayo tutaitengeneza kwa kiwango cha lami ili watani zangu wa Ngoni ambao na wengine wako hapa wasiwe wanahangaika kupita Njombe, wawe wanapasua tu moja kwa moja hapa na wanakuja Morogoro kwa ajili ya kuja kusoma chuo kikuu cha SUA.
Kwangu mimi ninaona hizi ndizo changamoto za wananchi, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunajibu hoja za wananchi wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla, ambapo zaidi ya 70% ni wakulima. Jana niliingia hapa Morogoro mjini, ambapo mchana nilizindua stendi ya kisasa ya mabasi pale Msamvu, na leo nilitakiwa kuondoka, lakini nikasema kabla sijaondoka nikutane na ndugu zangu wanaosoma na wanaofanya kazi kwenye chuo cha pekee katika nchi ya Tanzania. Hongereni sana. Kwanza kabisa natambua mchango mkubwa unaotolewa na chuo hiki katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Hakuna shaka yoyote kuwa chuo hiki tangu kimeanzishwa, meeleza tarehe 1 Julai mwaka 1984, kimetoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu kupitia kozi mbalimbali kinazofundisha na tafiti kilizofanya katika fani mbalimbali, sayansi ya kilimo na mazao mbalimbali, misitu, tiba, mifugo, ufugaji wa samaki, maendeleo vijijini, utalii, ualimu na kadhalika. Moja ya tafiti kubwa zilizofanywa na chuo hiki ambazo zinatambulika kimataifa, ambazo zimeweka image ya chuo hiki kimataifa, ni ile kumfundisha panya, badala ya kumfundisha kula unga au kula mahindi, akafundishwa panya mpaka akaelewa namna ya kugundua mabomu yaliyotegwa ardhini pamoja na ugonjwa wa kifua kikuu. Hongereni sana wanasua. Kwangu mimi nataka niwaeleze ukweli, mumethibitisha dhana ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuanzisha chuo hiki. Hongereni, hongereni sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa chuo kwa kuwa wabunifu na kuweza kuongeza idadi ya kozi na fani mnazozifundisha. Nafahamu wakati chuo hiki kinaanzishwa mwaka 1984 kilikuwa na vitivo vitatu, yaani kitivo cha kilimo, kitivo cha misitu na kitivo cha tiba ya mifugo. Sasa mmeongeza kozi nyingine ikiwa ni pamoja na utalii, maendeleo vijijini, ualimu na kadhalika. Hongereni. Sababu ya pili iliyonisukuma nije hapa ni kuwapa hamasa wahadhiri na wanafunzi kwa chuo, kuamsha kwenu ari ya kujituma zaidi. Na katika hili naomba nitaje maeneo machache ambayo nitatamani sana kama chuo hiki kitaendelea kuyapa kipaumbele ya kutosha. Kwanza ni utafiti wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu zangu wanachuo, mimi nimewahi kuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, na nilipokuwa katika wizara ile ndio nilitambua ni kwa namna gani mifugo na uvuvi ina umuhimu mkubwa katika kuchangia katika pato la taifa. Nilipokuwa katika wizara ile ndio niliweza kufahamu kwamba Tanzania ilikuwa ya pili kwa kuwa na mifugo mingi katika Afrika, pamoja na kwamba mifugo haitoi mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Nilipokuwa katika wizara hiyo ndio nilitambua kwamba sangara huwa anataga mayai 1,500,000, na kwamba tukiwavua kwa uangalifu bila uvuvi haramu, sekta ya uvuvi inaweza ikachangia katika sekta ya uchumi wa nchi. Ndipo nilipotambua kwamba katika chuo cha Sokoine kuna wasomi wazuri kweli, na nilipokuwa pale niliweza kuteua kwa mfano mwenyekiti aliyekuwa wa maziwa Profesa Kurujira, nafikiri something like that. Niliteua wengi wengi hapa na nikawa ninajua ni changamoto zipi tulizonazo sisi katika sekta ya kilimo, na ndipo nimejifunza katika kukaa kwangu ndani ya serikali Miaka 20 kama mbunge na miaka 20 kama waziri, nimejua tukiendeleza sekta ya kilimo nchi hii itaendelea sana. Na chuo pekee cha kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi ni Chuo Kikuu cha Sokoine. Hakuna chuo kikuu chochote. Hakuna. Kwa hiyo nimekuja kwenu ndugu zangu kuwapa nguvu kwamba tembeeni kifua mbele. Serikali ninayoiongoza haitawatupa, iko pamoja na ninyi, kwa sababu ninafahamu changamoto kubwa na wajibu wenu katika kuendeleza sekta hii. Ninafahamu kwa mfano mwenyekiti wa SIDO nimemteua kutoka hapa hapa, Profesa, nafikiri Profesa nani? Panduji kutoka SUA. Na juzi juzi nimeteua mwenyekiti wa soko la Kariakoo Profesa Nombo, sijui Nombo, sijui bado yuko hapa. Ninataka zile section zote zinazohusu maziwa, mifugo, ng'ombe, nini, kilimo, matunda, asiingie ingie mwingine, waingie ingie watu waliotoka hapa, kwa sababu ninajua ndipo tutaenda kwenye direction ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitaka iwe. Chuo hiki ni very special. Very, very special. Utasomesha mainjinia, utasomesha wanani. Na sasa hivi mainjinia ambao wako registered ni zaidi ya 21,000. Lakini ukisomesha wataalamu wa kilimo, impact yake ni ya Watanzania zaidi ya 70%. Mumeongeza na utalii pia. Nchi yetu ni ya pili katika dunia kwa kuwa na maeneo mazuri ya utalii, lakini hatufaidiki nayo. Nchi ya kwanza ni Brazil, sisi ni wa pili, lakini idadi hata ya watalii wanaoingia humu ni wachache. Sio kwamba ninyi hamfundishi au hamuivi vizuri kwenye utalii. Changamoto zingine zilikuwa ni zetu sisi serikali. Ili upate watalii, watalii huwa wanasafiri kwenye ndege. Sasa kama huna ndege utawapataje watalii wakati watalii wanasafiri 70% kwa kutumia ndege? Hawaji na mikokoteni, hawaji na baskeli, hawaji na bodaboda. Na ndiyo maana sisi wenzenu tumeamua kununua ndege 7. Na ndege 2 ni kubwa, zitakuwa zinabeba watu 264 kila ndege. Na inaweza ikatoka Marekani mpaka Dar es Salaam non stop. Au ikaondoka hapa mpaka China non stop. Ikaondoka hapa mpaka Uingereza mpaka Ufaransa non stop. Tumenunua 2. Tungeomba mikopo tusingepata, kwa sababu hakuna mtu anayetaka sisi tumove. Tumeamua sisi wenyewe kuzikusanya, tukabana za mafisadi, mafisadi wakaziachia, tukazitumia kununulia ndege. Ndege 3 zimeshafika, 2 zitafika mwaka huu zenye kubeba watu 100, 3 zitafika mwaka huu, 2 zinabeba watu 150, moja inabeba watu 264. Boeing Dreamliner. Tunafanya hivi ili haya yanayofundishwa hapa yawe reflected kwa maisha ya kawaida ya Watanzania. Tukishakuwa na watalii wengi, na kwa sababu tutakuwa na ndege zetu, hatutakuwa na watalii wanaokwenda wanafikia nchi nyingine halafu wana decide kuja au kutokuja. Wanakuwa na choice, na inakuwa ni bahati mbaya sana wanapofikia, kama anakuja kuona tembo, kule nako kuna tembo. Kwa hiyo tumeamua Tunapowatoa wanakuja moja kwa moja wanateremkia Kilimanjaro au Dar es Salaam au Mbeya, na ndiyo maana tunafungua huu ukanda nao uwe ukanda wa utalii. Tunafanya hivyo ili ndoto za Baba wa Taifa ziweze kutimia. Ndugu zangu, chuo hiki kina umuhimu sana hata katika masuala ya viwanda. Tumeamua kuendeleza sekta ya viwanda, lakini viwanda vyetu vyote vitakuwa vinatumia malighafi zinazotokana na Tanzania asilimia kubwa. Usipokuwa na malighafi ambayo imetengenezwa kwa utaalamu mzuri, maana yake viwanda hivyo havipo. Na ili uwe na malighafi ya kutosha, unahitaji Chuo Kikuu cha Sokoine. Nimepita pale barabarani, nilipoangalia upande wangu wa kulia nikaona mapapai mafupi, lakini yamezaa kweli. Sijawahi kuona mapapai yenye kuzaa hivyo halafu mafupi kiasi hicho. Na nimefurahi kuambiwa huu ni utaalamu wa hapa. Kwa hiyo mnaweza mkatengeneza mapapai mengi, tukawa na viwanda vingi vya juisi na vya matunda, na tukishakuwa na viwanda vile, vijana wetu wakapata ajira, ambayo ndiyo changamoto kubwa tulionayo. Usipokuwa na kiwanda, usitegemee kuwa na ajira. Ukiwa huna kiwanda, maana yake ajira zote zitategemea nchi zingine. Na sisi nchi yetu tulizubaa kidogo katika miaka ya nyuma kidogo, sifahamu tulikuwa na tatizo gani, kwa sababu hata vile viwanda vilivyokuwa vinazalisha tulivibinafsisha bila kutambua kwamba ukishavibinafsisha vile viwanda na visifanye kazi vizuri, maana yake umeshaua ajira. Nia ilikuwa nzuri kwamba vile viwanda viweze kufanya zaidi vizuri with the production, havikufanya hivyo. Either tulifanya vizuri vibaya kuwapa hao tuliowabinafsisha, au we didn't plan for it. Na ndiyo maana ilifikia hata viwanda vya maziwa tulivyokuwa navyo vyote vikaondoka. Arusha tulikuwa na kiwanda cha mafuta cha maziwa, kule Mara palikuwa na kiwanda cha maziwa kizuri tu na kadhalika. Sasa tumebaki na ile Tanga Fresh, nacho kilikuwa kiondoke, tukakizuia. Sasa nchi yenye ng'ombe katika Afrika ni ya pili, inakuwa haina viwanda vya maziwa. Tunazidiwa viwanda vya maziwa na nchi ambazo hazina ng'ombe. Ni lazima tujiulize tumekosea wapi? Wasomi wa Sokoine lazima tujiulize haya maswali, tulikosea wapi? Wakati tunapata uhuru tulikuwa na kiwanda cha nyama cha Tanganyika Packers. Nyama zilikuwa zinakuwa processed hapa zinakwenda kuuzwa mpaka Ulaya. Kiwanda hicho sasa hivi hakipo. Tulikuwa na viwanda vingine vingi vilikuwa kwenye process ya kujengwa. Tanga palikuwa na kiwanda, Shinyanga palikuwa na kiwanda kinajengwa. Baada ya Baba wa Taifa viwanda hivyo havikujengwa tena. Tulikosea wapi? Ni kwa nini uwe na ng'ombe wengi katika Afrika ni wa pili, halafu siwe na viwanda vya nyama? Unategemea nini kwa wafugaji? Kwa hiyo wafugaji wamekuwa wa kuzunguka kwa sababu hawana soko la kupeleka mifugo yao. Tumetengeneza tatizo lingine la mapigano kati ya wakulima na wafugaji, na hasa huku Morogoro. Ni kwa sababu wafugaji hawana mahali pa kupeleka mifugo yao kuuza, kuabsorb. Lazima tujiulize tulikosea wapi? Unapokuwa na mifugo mingi ni lazima uwe na viwanda vya ngozi. Tujiulize viwanda vingapi vya ngozi vimekufa katika nchi hii, wakati sisi wote tupo. Kwa sababu tusimtafute wa kumlaumu, Palikuwa na Mwanza Tanneries, tukabinafsisha. Tangia siku hiyo tumekitoa, hakuna ngozi hata moja iliyotengenezwa. Kwa hiyo ajira za wataalamu wa ngozi zikapotea. Ethiopia ndio nchi inayoongoza katika Afrika kwa kuuza ngozi ambazo ni the best duniani. Sisi tuna dhambi gani? Kwa nini wanachuo hapa 9,000 na kitu tunavaa viatu ambavyo havikutengenezwa Tanzania? Kuanzia Profesa Mbunda, waziri, mimi tumevaa viatu hivi, sina uhakika kama vimetengenezwa na ngozi za Tanzania. Tuna kasoro gani? Tuna ugonjwa gani? Kwa nini ngozi zetu sisi tuwe ni watu wa kuuza raw material kwenye nchi zingine, halafu wanakwenda kutengeneza ajira, wanatengeneza ngozi, wanatuletea sisi kuvaa? Ukienda kwenye pamba, tunalima pamba, tunapeleka kule kama raw material, wao wanakwenda kuvaa, halafu wanatuletea sisi mitumba. Kwa nini isiwe the difference kwamba tunalima pamba, tunatengeneza nguo, tunazivaa, halafu tunawapelekea Ulaya wakavae mitumba? Tatizo letu ni nini? Kwa nini Tanzania tuna matunda ya kila aina? Ukienda kule Muheza machungwa mengi. Kwa nini matunda yetu hatutengenezi juisi yetu na badala yake tunaletewa juisi ambazo zimetengenezwa na chemicals? Why? Kwa nini Tanzania tuna maziwa 21 na ukitoka Moa hadi Msimbati kule kilomita 1422 zote zinapakana na bahari, hakuna kiwanda hata kimoja cha samaki? Why? Kwa nini sekta ya uvuvi itoe contribution kidogo kwenye uchumi wetu, wakati kuna nchi kama Namibia sekta ya uvuvi na contribute kwenye GDP zaidi ya 35%? Why? Why? Haya ndiyo maswali ambayo tunatakiwa sisi tujiulize wote. Tujiulize sisi wa Tanzania, lakini wasomi wa Chuo Kikuu cha Sokoine mjiulize zaidi. Na mimi ninaamini tukijiuliza zaidi tunaweza tukapata majibu mazuri zaidi kwa ajili ya faida ya nchi hii. Swala lingine, utafiti wa mazao ya kilimo na mifugo. Nimeelezwa mnajitahidi vizuri sana, na nimeshaeleza kimoja ambacho kimeleta faida sana ambacho kimeitangaza Sokoine University ni ule wa kuwafanya mapanya yaweze kujua bomu liko wapi na yaweze kujua kifua kikuu kinaweza kikanana na kifua kikuu. Na mkiendelea hivyo, ninajua mnaweza mkayatumia hata kujua tu mtu yakishamnusa yanajua nana na ukimwi, nana na nini. Ingawaje najua hilo hamtaki kwenda kuwapeleka panya kwenda kutafiti huko, kwa sababu unayemtafiti anaweza akakunusa wewe mwenyewe ikawa tatizo. Lakini ninachotaka kuambia kwamba mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri Chuo Kikuu cha SUA. Fanyeni hivyo. Lingine nimesema ni katika utalii, nimeshalieleza, lakini ninaamini katika hatua zote hizi mlizozichukua, mimi ninaamini mkiziendeleza, chuo kikuu hiki ndicho kinaweza kikawa chanzo cha kubadilisha maisha ya Watanzania wengi. Na bahati nzuri Product nyingi za wanafunzi wa hapa hata tukikutana nazo kule uraiani bado sifa haijapotea. Kwa hiyo hongereni sana. Na mimi leo niseme tu nimefurahi kwa sababu nimefika hapa nikawa namwangalia mkuu wa chuo chenu Profesa Mbunda, nikakuta nilimfundisha form 1 na form 2 na nilimfundisha chemistry pamoja na mathematics. Kwa hiyo inawezekana labda nisingemfundisha chemistry ile asingeweza kuja hapa. Lakini sifahamu kama aliendelea na hayo masomo au baadaye aliacha, hilo sifahamu. Lakini angalau nilimfundisha. Sikujua. Kwa hiyo nimefurahi. Sura yake haijabadilika. Na mimi nitamshangaa sana kama hatasimamia hiki kichuo na kukibadilisha. Nitamshangaa. Kwa sababu alipokuwa shuleni nafikiri alikuwa form 1D na form 2D. Nimekosea bwana? Ni sawa eh? Alikuwa mkimya, mtiifu. Na mimi nataka niseme kwa dhati, chuo hiki nakipenda si kwa sababu ya yeye, lakini nakipenda tu kwa dhamira iliyowekwa tangu enzi za Baba wa Taifa. Lakini pia hata kwa jina la kuitwa Sokoine, Sokoine University. Sokoine alichukia rushwa, uvivu na kadhalika. Na chuo kikuu hiki ndicho kimepewa jina lake. Ninafahamu mna changamoto nyingi. Na Mheshimiwa Waziri amesema ametenga bilioni 2 kwa ajili ya kuongezea majengo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hizo bilioni 2 nazihamishia hapa. Kwa hiyo mtabadilisha kwenye taratibu zenu kwenye bunge kwenda kutoa taarifa. Hizo bilioni 2 haziendi chuo kikuu cha Dar es Salaam, zinakuja chuo kikuu cha Sokoine University ili zianze kujenga mabweni. Tatizo langu mimi ni moja tu, ni kwenye usimamizi. Nimeenda Mkwawa, nilikuwa so much discouraged. Sitaki chuo hiki kini discourage. Ninapenda ninapotoa hela, na bahati nzuri mimi nafuatilia. Mimi sio kilaza kwa kufuatilia. Ninafuatilia kila senti na ninafahamu value for money. Kama bilioni 10 zimejenga mabweni ambayo yana accommodate wanafunzi karibu 4,000, unaweza ukapiga tu factor cross multiplication ukajua bilioni 2 zitatosha wanafunzi wangapi. Sasa ninataka hii iwe reflected kwamba 3,830 na ngapi imetosha, imetumika hela bilioni 10. Bilioni 2 ni ngapi? Unachukua bilioni 2 una multiply by wanafunzi 3,800, una divide by bilioni 10. Utajua litakuwa ni bweni la wanafunzi wangapi. Lakini katika bajeti ya mwaka huu chuo hiki ndicho kimepangiwa fedha nyingi za development. Haikuja kwa makosa. Chuo kinachotoa digrii za kilimo Na kilimo kinachohitajiwa na Watanzania wengi zaidi ya 70%, huwezi ukakipa hela ndogo za development. Itakuwa ni makosa makubwa. Na ndiyo maana tumetoa ile notion ya zamani ya kukisideline chuo hiki, ndio maana tunakipeleka mbele. Tubadilishe mwelekeo. Na ni kweli waziri nilimueleza na watendaji wa Wizara ya Elimu kwamba Chuo Kikuu cha Sokoine kipangiwe fedha nyingi za development. Kimetengewa bilioni 8. Tatizo ni matumizi ya hizo bilioni 8. Sasa litakuwa ni jukumu lenu, wewe Vice Chancellor pamoja na wenzako, mnakaa na muangalie value for money. Na kwa kweli nikija hapa alafu nikute hizo hela zimetumika vibaya, hili lazima niwaambie ukweli. Sitaki kuwaficha na wala sitaki kuwa mnafiki. Nataka zitumike vizuri. Nilipokuwa nikiulizwa swali la mabasi, nikamuuliza profesa, akasema katika mwaka huu ana mpango wa kununua magari ili yawe yanasaidia kufanya shunting kwa ajili ya wanafunzi. Nikasema very good. Nikamuuliza kuna matrekta mangapi tangu uje hapa? Amesema nimekuja hapa matrekta yote karibu yalikuwa yameharibika. Nimefufua matrekta 7. Nikauliza watu wangu kwa sirisiri, wakasema ni kweli anachosema. Sasa kwa sababu mmefufua, mimi nawaletea matrekta mapya 10. Mchague specification. Kama ni heavy duty, kama ni namna gani, ninajua bei yake. Yale magari ambayo ni ya kawaida yanaenda hata mpaka milioni 30. Heavy duty yanaenda mpaka milioni 120. Ninajua at that range, ninajua ni kiasi gani kitahitajika. Lakini ninyi mtoe specification, serikali itawaletea hela. Muwe na matrekta karibu 10 ili watoto hawa, vijana wetu hawa wajifunze. Hawezi akaenda kule akawa mtaalamu wa kilimo, hajui hata kupiga reverse tractor. Nataka chuo hiki kiwe chuo kweli, ili hata siku nyingine wakulima wa halmashauri fulani wanataka kujifunza elimu waletwe hapa, wakae hata kwa wiki moja, wa learn by doing. Learning is a continuous process. They are supposed to learn by doing. Kama ni kuangalia papai linapandwaje, ajue namna ya kulipanda. Nataka dhamira ya baba wa taifa aliyeanzisha chuo kikuu hiki katika awamu ya 5 angalau tuifufue kwa vitendo, sio kwa maneno. Ninajua tukifanya vizuri hapa, zana ya viwanda itaenda vizuri katika nchi yetu. Sokoine oye! Sokoine oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuna nia nzuri ya chuo chenu, tunataka tukijenge. Mambo yote hayawezi yakaja siku moja, lakini nia ya serikali ni nzuri kwenu. Nataka muamini hivyo, na ndiyo maana tunapozungumzia kuimarisha elimu, elimu ni lazima ianze tangu shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Tumetoka mbali katika elimu yetu. Unajua hata watu wanaosema elimu imeshuka, sifahamu kama wameshafika hapa.
Kwa sababu angefika hapa akamuona panya anajua bomu liko wapi, wasingesema elimu imeshuka. Wanamuona panya amefundishwa mpaka akaelewa, hata binadamu ndio wasielewe. Kwa hiyo walimu hapa wanafundisha mpaka panya, sio binadamu tu, mpaka anaelewa kwamba akinusa hapa kuna chuo kikuu, kuna kifua kikuu. Anatengeneza mapapai mpaka anafanya zile cross breeding kwamba papai lazima lianze kuzaa likiwa na miezi 5 badala ya kulisubiri miaka 3, halafu linazaa production ya matunda mawili matatu. Wamefanya hawa watu hapa, kuna vichwa. Tuache generalization, lakini pia lazima tuelewe elimu yetu imetoka wapi. Palikuwa na elimu ya upe, aliacha baba wa taifa, ni kwa sababu hapakuwepo watu wa kwenda kufundisha. Wanafunzi wenzao wanamaliza darasa la 7. Ikapita hiyo. Wako watu wengi waliopitia kwenye elimu ya upe. Inawezekana vijana wa leo hawaelewi, lakini zamani mtu unamaliza la 7 unakwenda kuwa mwalimu, unakwenda kufundisha darasa la 7. Likatoka hilo. Ninakumbuka baadaye ikaja swala la kupeleka elimu walimu. Nafikiri ilikuwa enzi za Mwinyi au Mzee Mkapa. Mtu ukipata division 0 form 4 au division 4 unapelekwa ualimu. Those are the consequences. Division 0 ukipata au 4 wewe ndio unapelekwa kozi ya ualimu. Tulifanya hivyo kwa sababu ya hali halisi ya wakati huo. Tumekuja kwenye awamu iliyopita, mimi nimefukuza wanafunzi karibu 7,000 pale UDOM. Form 4 wanapelekwa kwenda kuchukua degree. Walipelekwa kwenye awamu ya 4. If you read through the points, mnaweza mkajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Na sisi tumekuja ndio tumeingiza elimu ya karo bure. Wanafunzi wameongezeka, walioingia darasa la kwanza mwaka juzi, mwaka jana tulipoanzisha, wameongezeka mara mbili zaidi, wakawa milioni 2 kutoka milioni 1. Inawezekana hii nayo ikaleta effect baadaye. Mtu mwingine angeweza akaargue kwamba tungewaacha tu ili wakae mbumbumbu waweze kutawalika vizuri. Kwa hiyo tukaongeza idadi ya wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Maana yake tulikuwa tunapoteza milioni 1 wanafunzi waliokuwa hawaingii darasa la kwanza kwa sababu ya kukosa ada ya shule. Wanafunzi walioingia sekondari ikawa imeongezeka by 32%. No information, you have no right to speak. Wanafunzi waliokuwa wanaenda chuo kikuu tunaowapa mikopo wameongezeka. Hili halikuja by osmosis. Limekuja kwa plani na kutengeneza mikakati kwa ajili ya kuinua elimu yetu. Mikopo ya wanafunzi wa chuo kikuu mwaka huu waliokopeshwa wanafunzi wa chuo kikuu tumetumia bilioni 427 na wanafunzi wakaongezeka kutoka 98,000 mpaka 125,000. It is true, huwezi ukawapa mikopo wote. Lakini kwenye vyuo kama Sokoine, kwa sababu ni chuo ambacho tunapeleka direction ya kutengeneza Tanzania mpya ya viwanda, kati ya wanafunzi 8,000 na kitu, 6,600 wamepata mkopo, ukiachia wale wanaochukua diploma.
Hiki si kidogo. Lakini huwezi ukamchukua mwanafunzi wa Profesa Ndalichako naye umpe mkopo. Huwezi ukamchukua mtoto wa mkuu wa mkoa au mtoto wangu asome hapa naye apewe mkopo. It's impossible. Au mtoto wa Profesa Vice Chancellor au wa mzee nani huko naye tumpe mkopo. Haiwezekani. Kila kitu lazima kiwe na mpango. Mipango ni kuchagua. Resources tulizo nazo ni ndogo, huwezi ukawapa wote. Tunafanya hivyo with a special purpose. Wewe kama ni mwanafunzi shule ya msingi ulisoma private school, sekondari ukasoma private school, St. Marian hijui wapi wapi. Leo uje ujaze fomu hapo wakupe mkopo, wamekuwa vichaa. Kama uliweza kulipa Marian, kwa nini leo upewe mkopo? Unless sasa pawe na sababu nyingine kwamba waliokuwa wanakusomesha Marian hawapo, labda wamefariki, utaambatanisha death certificate. Tunataka hiki kidogo tunachokipata kiwanufaishe wananchi, hasa wenye maisha ya chini. Tunafahamu changamoto zimekuwepo nyingi katika nchi hii, ninyi waheshimiwa mnafahamu zaidi. Kwa hiyo katika kutoa hizi 23 bilioni point 868 katika miaka miwili na nusu tuliyokuwa madarakani tumeshatoa bilioni 717. Lakini issue si elimu tu ya bure au elimu ya chuo kikuu. Changamoto zipo nyingi. Tumekuta madeni na mengine hapa amenieleza mwalimu mmoja pale, madeni bado yapo. Madeni hatukuanza tu kulipa moja kwa moja, kwa sababu Tanzania ina wajanja wengi mno. Tumejifunza kwa wanafunzi hewa. Tulikuwa na wanafunzi watumishi hewa, sorry. Tulikuwa na watumishi hewa 20,000 wanalipwa mishahara lakini hawapo duniani wala hawajazaliwa. Lakini tulikuwa tukilipa mishahara. Palikuwa na watu ambao hawana qualification. Anazungumza yeye amesoma Sokoine University, kumbe cheti amekiforge pale Kariakoo, hata la saba hajafika. Walikuwa 14,700. Kwa hiyo ukijumlisha 14,700 ukajumlisha na 20,000 unazungumzia juu ya almost 35,000 ya watumishi ambao ni bogus. Na wale wote nao walikuwa wana madai, hawapo lakini wana madai. Madai ya likizo, madai ya safari, kwa sababu ni mtu mmoja tu anatengeneza hizo madai yao ya watu alionao yeye, anayewajua yeye. Tulifikia hatua hiyo, na ndio maana tumeanza uchambuzi wa watumishi wote wenye madai yao. Mpaka leo tumeshalipa bilioni 220. Kwa hiyo madai mengine yaliyobaki nayo tunaendelea kuyachambua, yakiwepo ya mwalimu huyo. Nina uhakika mwaka huu madai mengine yaliyobaki tutayamaliza. Kikubwa ni uaminifu na yawe madai halali. Kwa hiyo waziri, utafuatilia watu wako katika vyuo vikuu vyako walete madai yaliyo halali. Baadaye utawasiliana na waziri wa fedha ili tuweze kuanza kuyalipa kabla hajastaafu. Sasa sifahamu ana umri gani, kwa sababu kustaafu kwa walimu wa chuo kikuu tumewaongezea miaka kutoka miaka 60 hadi miaka 65 because they are too special. Waache wengine wastaafu kwa miaka 60, lakini academicians, maprofesa mpaka wafike miaka 65, na sheria tumeshaipitisha.
Haiwezekani mtu ameanza kufanya maresearch yake, ameshavumbua mpaka mapapai yanazaa kwa miezi 5, tunataka aendelee sasa avumbue yawe yanazaa kwa mwezi mmoja, halafu namwambia astaafu. It is impossible. Hawa ni rare professionals, ni lazima tuwatumie vizuri, kwa sababu zamani maprofesa walikuwa akishafikisha miaka 60 anastaafu. Akishastaafu wanaanza kuomba mkataba. Unampa mkataba wa muda ambao hauna security, alafu spend more money kwa kumlipa hela za mikataba badala ya jinsi ambavyo angekuwa anaendelea mpaka miaka 65. Tumesema jamani, hawa watu mpaka miaka 65 labda amue mwenyewe amechoka. Sokoine oye. Kwa hiyo miaka 65 ili muijenge vizuri nchi yenu kwa manufaa ya Watanzania wote. Ni mambo mengi yamezungumzwa, na mimi niseme tu nimeyasikia. Yako mambo hapa yaliulizwa ulizwa maswali na vijana. Emmanuel Waranja anasema kulipa fedha za bima ya afya first year wanalipa nyingi kuliko miaka mingine, lakini mikopo ya wanafunzi wapo ambao hawajapata, hawawezi kupata wote. Nimeshasema katika 8,000 wamepata 6,600, is a good number. Lakini kwenye bima ya afya sijui. Sisi tulipokuwa tukiingia form nani mwaka wa kwanza tulikuwa tunalipa 20,000 20. Na bahati nzuri kabla hujajiunga huwa kuna prospectus ambayo unaisoma. Sasa kama masharti mliyakubali, ukishafika huku tena unageuka. Sasa hili mimi siwezi nikalitolea maamuzi. Mtazungumza na mkuu wenu wa chuo na muadili wenu na kadhalika, kwa sababu mengine ni mambo ya principle tu. Amesema kuna suasabu, akasema wanabebana. Of course kubebana si kuzuri, lakini hata sisi tulibebana. Kwa hiyo ni ujanja wako ili kusudi usionekane mmebebana, kwa sababu kubebana nako kuna madhara. Unakuta wanaume wawili wamebebana, unajisikiaje? Na uwezo ukajua nani kambeba nani. Na unakuta waliobebana ni vijana, sio wala wazee. Kuna changamoto zake. Ni lazima twende pia na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo hili nalo ni vigumu mimi kulizungumza. Nafahamu mimi kama mwanafunzi nimesomea kwenye vyuo hivi hivi, wanafunzi wao wanabebana, lakini na depend unaingia wakati gani kwenye chumba ili ubebwe. Unaweza ukara prep yako kule mpaka hata saa 6. Umesubiri hawapo hapo, unaingia kwenye chumba mnafunga. Lakini ndugu Emmanuel, hata kiukweli, kwani wewe hujawahi kubebwa au kubeba katika maisha yako? Kwa hiyo hili nalo ni vigumu mimi kulisemea sana. Kuna suasabu inachukua magodoro, ndio sheria yao, ili kuzuia hili neno la kubebana, kila mmoja awe analipa hela, ili hata wanaofanya usafi wafanye usafi kwa mtu mmoja, si kwa watu wawili. Lazima pawepo na condition na principles, na ndiyo maana ya sheria. Sheria zipo tu tangu enzi za wakina Musa: usiibe, usizini, usitamani mwanamke asiye mke wako, lakini wataendelea kutamani, lakini sheria zipo. Sasa mimi siwezi nikakueleza hili nikalisema msibebane hawa. Sasa this is the way. Michango ya chuo mwaka wa kwanza michango ni mingi, Miaka ya pili na ya tatu michango inakuwa michache. Sasa sikazani ufike mwaka wa pili na wa tatu usidisco mwaka wa kwanza. Kwani wewe uliambiwa utakaa mwaka wa kwanza tu katika maisha yote? Inawezekana hii ikawa motivating agent ya kukufanya ukishasoma mwaka wa kwanza michango ni mingi, ung'ang'anie ufike mwaka wa pili na wa tatu michango inapungua. Inawezekana mwaka wa kwanza wameweka michango mingi kwa sababu ya riski iliyopo. Inawezekana utakapolipwa tu bumu la chuo utatoroka. Kuna uncertainty. Mwaka juzi tumesomesha wanafunzi ambao hawakuwepo 3,500. Tumewapa mikopo ya chuo kikuu 3,500. Na ndio mnaweza mkajua hii ndio Bongoland. Tunajitahidi kuweka condition ambazo zinaweza zikasaidia kumove to the best directions. Sasa michango ya chuo mwaka wa kwanza, mimi hili sio langu. Mna mkuu wenu wa chuo, mna vice chancellor, mna senate yenu, na hawa wote msije mkafikiri hawakusoma shule kama mlivyosoma ninyi. Na michango hii yote nina uhakika kama unapata 100% mkopo inakuwa included. Nasema uongo? Sasa kama imekuwa included, wewe unaogopa nini kuichangia? Unataka usevu, nafahamu kusevu nako ni kutu kuzuri, lakini vingine huwezi ukavisevu. Sasa sifahamu ndugu Emmanuel Elias kama nimejibu, lakini sio lazima ujibu vizuri sana maswali. Unaweza ukajibu pasho au lingine ukaliruka kabisa. Ndugu Ambi Chongo anasema wafanyakazi wapatiwe nyumba za makazi. Hili nalo ni gumu. Tuna upungufu wa nyumba milioni 3 katika Tanzania. Na kwa nchi yetu huwezi kila mahali ukajenga ukampatia nyumba. Tuna wafanyakazi 550,000 na tutaajiri wafanyakazi wengine mwaka huu 52,000. Kila mfanyakazi umpe nyumba. Hakuna nchi iliyowahi kufanya hivyo. Ukienda kwenye nchi nyingine hata mawaziri hawapewi nyumba. Na ndiyo maana Baba wa Taifa alianzisha benki ya mikopo ya nyumba, tukaiharibu hapa katikati. Ile iliundwa kwa makusudi kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi na wananchi wa kawaida kujenga nyumba kwa mkopo. Nimefurahi leo mmewaita mameneja wa benki mbalimbali hapa. Waanze sasa kufikiria namna ya kuwakopesha wafanyakazi ujenzi wa nyumba za nafuu, kwa sababu mfanyakazi ana garantii ya mshahara wake, hawezi akadefault. Lakini tatizo mabenki haya yalikuwa yanafanya biashara na serikali kupitia treasury bill, napo tumezibana, na ndiyo maana percentage ndogo sana ya mabenki haya yamekuwa yakikopesha wafanyakazi na wakulima, pamoja na kwamba tuna mabenki zaidi ya 53. Sasa hizi ni challenges katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu Chogo, hili ni vigumu, na mimi nataka niseme ukweli tu. Kwa wanafunzi ni sawa, lakini umeshafanya kazi unapata mshahara, tena napo lazima ujengewe nyumba. Tena wewe bahati nzuri una mwenzi wako ambaye mpaka mmepata mtoto.
Ni swala ambalo ni gumu, na mimi lazima niwaeleze ukweli, lakini serikali kama serikali kupitia Wizara ya Nyumba tumeanza kujenga nyumba mbalimbali na mashirika mbalimbali yameanza kuitikia wito wa kujenga nyumba katika maeneo mbalimbali. Inawezekana dada yako Ambi Chogo, siku moja tunaweza tukafanikiwa. Ninafahamu konsadi ya kuwa na nyumba, na kuwa na nyumba ni kitu muhimu, na hili nazungumza kwa dhati, lakini uwezo wa serikali hii bado ni mdogo. Ujengee nyumba wafanyakazi wote, ulipe mishahara, mishahara tu tunalipa bilioni 550, ulipe madeni kila mwezi ya ndani na ya nje bilioni 950 kila mwezi. Tulilipia pension funds ambazo zilikuwa hazijalipwa trilioni 1.4. Tutengeneze barabara, tutengeneze standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma trilioni 7. Tununue ndege, tuanzishe Stiegler's Gorge almost 4 trillions. Changamoto ni nyingi, na ndio maana nasema tutafanya haya taratibu, ila tuanze na yale ambayo ni muhimu zaidi, na hayo mengine tutayafikia. Ndugu Isaac Alex anasema banchi yao haitambuliki popote, wapewe wizara inayowatambua. Ili namwachia waziri atalishughulikia, ili kusudi ndugu Isaac Alex ambaye yuko mwaka wa 3 ajue anaenda wapi na najue wizara gani nayo washughulikia. Na hii pia itakuwa inawasaidia kupata hata ajira, na hasa kwa nchi hii ambayo tunaelekea kuwa nchi ya viwanda. Nimeambiwa Morogoro sasa hivi kuna viwanda karibu 2000 vimekamilika. 1000 jina ngapi? Lakini katika nchi nzima viwanda ambavyo ni vipya ni 3306. Hivi vyote vikishaanza kufanya kazi, nina uhakika swala la ajira litakuwa si tatizo sana. Ingawaje si kila mmoja lazima aajiriwe, lakini nina uhakika kwa njia moja au nyingine, kwa mwelekeo huu tunaoenda, vijana wengi watapata ajira. Ndugu Maria Sarum anasema haki ya likizo tangu 2011 niliahidi kulipa madeni, yeye bado hajalipwa. Kwa hiyo narudia tena, ndugu yangu Maria, ninaahidi kama deni lako ni halali, nina uhakika mwaka huu utalipwa, na si kwako tu, bali kwenye vyuo vyote. Wale ambao mna madeni yenu ambao ni halali, kwa sababu kazi ya kuchambua ilikuwa ni kubwa. Tumechambua madeni ya walimu, walikuwa wameweka madeni mengi sana, lakini yaliyokuwa ya haki ni bilioni 49. Mengine yote yalikuwa ni hewa. Mtu anaandika ameenda likizo mara ngapi, kumbe hajawahi kwenda wala hastahili hata kupewa likizo. Tulikuwa tumejenga element hiyo ya kudanganya kila kitu. Sasa element hii ni lazima tuibadilishe katika maisha yetu sisi wa Tanzania. Tujifunze kusema ukweli. Kwa hiyo nina uhakika wale wote waliokuwa na madeni na nini ya halali, wakishamaliza kuyachambua mtalipwa, na nakuhakikishia Maria, madeni yako yatalipwa. Mhadhiri Swai anasema ofisi za wahadhiri, nyumba na walimu. Anasema ukipata mgeni hata mhadhiri unashindwa mahali pa kumweka, ila akasahau ukipata hata mgeni mwanafunzi unashindwa mahali pa kumwelekeza masomo. Ofisi ni muhimu kwa walimu. Sasa ni namna gani tunaikabili hii changamoto? Nimwachie mkuu wa chuo, kwa sababu kuna baadhi ya fedha ambazo zinalipwa karo, tuition na nini zinazolipwa na bodi huwa zinabaki chuoni, hazichukuliwi na serikali, zinabaki chuoni. Hapa zimebaki, Chuo Kikuu cha Mzumbe zimebaki, UDOM zimebaki, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zimebaki, kila chuo kinacholipwa. Na ndiyo maana palitokea utitiri wa mavyuo ya ajabu ajabu. Lengo lilikuwa ni hizo pesa, sio wala kufundisha.
Kila chuo kilikuwa kinaanzishwa na vya private. Sio kwamba walitaka kufundisha, walitaka michuzi. Na sisi serikali TCU tukajisahau, tukawa kila chuo tunakisajili, kingine wala hakina qualification ya kuitwa chuo kikuu. Nina uhakika hawataendelea kusajili vyuo vya ajabu ajabu. Ni vyema vyuo vikuu hasa vilivyopo ambavyo vina qualification ya kuitwa vyuo vikuu tuviimarishe. Lakini sasa kwenye hizi fedha ambazo zinalipwa, chuo nacho kiangalie ni kwa namna gani hizi fedha zinawasaidia hata walimu katika kutengeneza baadhi ya vyumba vyao ili wafundishe vizuri. Kwa hiyo ndugu Swaibu Ashe, ninakubaliana na wewe kabisa. Lakini pia umezungumzia juu ya maisha ya wanafunzi, nakubaliana nayo. Ndio tunaanza hiki. Na mimi mnipe nafasi, tutakuwa tunasolve pole pole kulingana na upatikanaji wa pesa. Ingawaje pia katika vyuo vikuu it's not a guarantee kuwa na chumba accommodation pale. Hata wanaoenda nje kusoma, maprofesa hao wanafahamu, hawakukaa kwenye vyumba vya chuo, kwa sababu ile ni transition period ya kukufanya mwanafunzi unatoka maisha ya wanafunzi unaingia maisha ya utu uzima. Lakini at the time being tunahitaji mabweni. Huwezi mtu akakaa mjini kule mbali. Nilikuwa naangalia distance ya kutoka kule mjini kuja mpaka hapa, halafu hao wanakaa na wahi vipindi. Kwa hiyo mna sababu ya kutosha, na kwa sababu chuo hiki kimejengwa mashambani kwa ajili ya kulima, huwezi ukamleta huku halafu tena akakae mjini kule. Na ndiyo maana swala la accommodation kwa wanafunzi wa hapa nimelibeba. Tutajenga hivyo, nikipata tena zingine nitawaletea. Ingawaje ninajua hata tungejenga mabweni yote ya wanafunzi 9,000, wapo wengine hawatataka kukaa hapa. Yuko mwingine anataka akae huko mjini, labda ameoa au ameolewa, atakaaje huku? Wapo. Lakini sisi tutajenga mabweni. Lakini pia hata nyumba za walimu tukipata hela mahali pengine, napo lazima tuwe na nyumba pia za walimu. Tunajenga a very nice house ili kusudi ziwasaidie kama motivating agent katika kazi ngumu wanazozifanya. Ndugu Anna Temu anasema yeye ni mhadhiri, anapenda atembelee Israeli kwa ajili ya shughuli ya leni. Hii mimi wala sina tatizo. Na bahati nzuri tuna nafasi tumepewa kwa ajili ya training na Israeli. Na kwa kutambua Israeli ni mahali ambapo ni pazuri, ndio maana nimefungua ubalozi Israeli. Hatukuwa na ubalozi sisi Israeli. Nimefungua kwa makusudi hayo hayo unayoyazungumza wewe Mama Anna. Lakini usikimbilie tu Israeli, hata mahali pengine ambako nako wameendelea kwenye masuala ya kilimo, Uholanzi, wapi, nenda. Kwa sababu katika mahusiano ya nchi mbalimbali zinatoa nafasi mbalimbali. Wizara ya Sayansi na Teknolojia wanafahamu tuna nafasi nyingi tu China, tuna nafasi Israeli, tuna nafasi kule Urusi, tuna nafasi Marekani. Sasa ina depend hii wizara ina distribute namna gani hizo nafasi. Kwa sababu tatizo lingine kwenye mawizara yetu humu na foreign, wanaweza wakaletewa nafasi wakakaa nazo, wanajaribu kutafuta mtu ndugu yake wa kumpeleka pale. Bado selfishness bado ipo, ndio tatizo. Lakini mimi sina tatizo, hata ungetaka leo kwenda nenda tu. Lakini nakubaliana kwamba hatuwezi tukakaa kwenye kifungo, ni lazima tujue na kujua wenzetu wanafanya nini, kama ni Cuba, kama ni wapi. Kwa hiyo ni swala la waziri wenu atashughulikia. Kwa hiyo ndugu Anna Temu, mimi sina tatizo. Peter Magemba anasema Tuna kampasi mbili, tatizo la usafiri Vice Chancellor ameshaliona. Peter Elias Masoya yeye anasema ni speaker. Anasema wanaoga hayana milango wakati wa kuoga. Sasa sifunga hata likitambaa pale angalau ujizuie kidogo. Kwani ukienda na taulo lako ukifika mle ndani funga hapa funga hapa hujaoga. Inawezekana hujaenda JKT. Ungekuwa umeenda JKT ungekuwa umejifunza zile mbinu za medani. Unafanya kitu kutokana na mazingira yaliyopo. Lakini inawezekana hata hii milango walioiharibu haikutoka yenyewe. Wapo wanafunzi waliing'oa. Kwa nini jengo liwepo, maji yawepo, ila milango tu ndio haipo? Kila bafu ukienda mlango haupo, na wakati wa kujengwa ilikuwepo. Sasa Vice Chancellor, umesikia milango haipo na wakioga wanaona aibu kwa sababu wanajiona wao. Lakini ninaelewa kwamba ni vizuri mabafu yakawa na milango. Sasa mimi ngoja nijenge kwanza mabweni, nilete matrekta. Mtakapokuwa mnalima mtazalisha, mnaweza mkatengeneza milango. Na bahati nzuri na furahi siku hizi hata hizi kumbi zenu nimeshawaambia wote wa serikali wanapokuja Dodoma, wanapokuja Morogoro watumie kumbi za hapa. Nafikiri wanafanya hivyo. Hizi ndogo ndogo zilizopo ili kusudi zigenerate some money. Sio kuwa wanakuja wanakimbilia mjini huko mahotelini. Yako mengi ambayo tunayafanya, mengine kisirisiri. Ajira, tatizo la ajira nimezungumza. Ni lazima tutengeneze mazingira ya kuwapatia watu ajira. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimefurahi sana kuwa hapa. Niwaombe wanachuo, mko hapa kwa ajili ya shule. Tekelezeni wajibu wenu. Msipoteze muda wenu katika masuala yasiyo na tija. Serikali iliyopo sasa hivi madarakani ni serikali ya Magufuli. Na Magufuli ndio rais wa awamu ya 5 na ni mwana CCM. Kwa hiyo swala la kujenga mabweni ni kutekeleza ilani ya CCM. Huo ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Sasa niwaombe wanachuo vijana, tumewapa mkopo watu 6,600. Nitasikitika sana kama hii mikopo ya kutoka kwa wananchi maskini tunaileta kwa ajili ya kusoma ninyi, msome shule, mtumie muda wenu katika kufanya mambo ambayo hayaendani na yale mlioyaletewa hapa. Huo ndio wito wangu. Bahati nzuri mnaenda vizuri, msivigeuzi vyuo vikawa maeneo ya kufanya siasa. Maeneo ya vyuo ni kusoma na kufanya research. Hilo ndio ombi langu. Mimi nakumbuka tulipokuwa chuo kikuu, kila palipokuwa pakitokea kunji, walikuwa naita kunji. Ilikuwa ni nyakati tunapokaribia mitihani. Na wale viraza ambao walijua kabisa ameshashikwa makarai mengi kule, anajua yakitoboka hata disco, wale walikuwa ni very front katika kufanya fanya hizo fujo, ili kusudi wakifukuzwa wafukuzwe wote. Wanangu, vijana wangu, msiende kwenye direction hiyo. Timizeni wajibu wenu, someni. Yale mengine mtayakuta tu, siasa mtazikuta tu, mtazikimbia wenyewe. Pigeni shule. Lakini pia msiingie kwenye mikumbo. Kila mmoja amezaliwa na baba yake na mama yake, anayajua maisha alikotoka.
Hapa tumekutana tu, kila mmoja na maisha yake. Someni, pasua misonge. Serikali iko hapa kwa ajili yenu, kuwahudumia ninyi. Ninyi ndio taifa la leo na kesho na kesho kutwa. Kazingatieni hilo. Lakini nataka niwaeleze kiukweli, kama patatokea chuo chochote kinafanya fujo, mimi huyu wala sita kufukuza, na nikifukuza sifahamu nitawarudisha lini, ili kusudi mkajifunze namna ya kusoma. Hili siwatishi na waeleza ukweli. Sokoine ni chuo ninachokipenda sana, nataka muamini hivyo. Na mimi pamoja na serikali yangu na Profesa Ndalichako na uongozi wa mkoa tutahakikisha tunakitunza kama mboni ya jicho letu, chuo cha pekee katika Tanzania. Na ninyi mnaotunzwa na kubebwa, na basi na ninyi mbebeke. Plani tunayoipanga kwa ajili ya chuo hiki, mengine hatutaki kuwaeleza tu, lakini itoshe kujua tu kwamba tunakipenda na tunataka create a complete reform as far as agriculture is concerned. Na wakufanya hivyo ni ninyi pamoja na walimu wenu. Kuna mmoja amezungumzia kuhusu darasa la 7. Kila kitu kinaenda na sheria. Kwenye mwaka 2004 palitolewa waraka kwenye serikali ya awamu ya 4 kwamba kwa sababu sasa namba ya watu waliomaliza form 4 na kadhalika imeongezeka, tutakapokuwa tunaajiri mtu yoyote kuanzia mwaka 2004 ni lazima awe amemaliza form 4. Huo ndio ulikuwa waraka na hayo ndio yalikuwa malengo ya wakati huo. Lakini ni ukweli kwamba wale waliokuwa wamekwisha ajiriwa kabla ya hapo wataendelea kufanya kazi, hata kama ni darasa la 4, hata kama ni darasa la pili, provided aliajiriwa kabla ya mwaka 2004. Hayo ndiyo yalikuwa maelekezo. Na ninafahamu kuna kazi zingine hazihitaji mpaka wewe umemaliza form 6. Wewe ni kuli, kwa mfano ni kubeba mizigo, mizigo zinahitaji energy yako tu. Lakini pia hatuwezi tukalazimisha kwamba kila mmoja ambaye hastahili kuajiriwa akaajiriwa. Ina depend na kazi, ina depend pia na principles zilizowekwa pale. Na maelezo mazuri yalitolewa bungeni kama mlisikiliza, kwamba kwa wale walioajiriwa kabla ya mwaka 2004 na walikuwa ni darasa la 7, wale wameshapata ajira zao, wanaendelea, watasubiri mpaka watakapostaafu. Lakini wapo wengine walioajiriwa 2004 kwa kudanganya wamemaliza form 4, kumbe ni darasa la 7. Wale walifukuzwa wote, ndio hao 14,700 kwa sababu wameforge. Na wapo waliofukuzwa wengine wako chuo kikuu, alimaliza form 4 akafeli, akapata division 0, akatafuta cheti cha ndugu yake akaenda akasoma, akafaulu, akafika mpaka chuo kikuu. Alipoulizwa cheti chako kiko wapi, anatoa cheti, amepata division 1 form 4, kumbe alipata division 0. Wamefukuzwa wengine waliokuwa na kazi. Tujifunze kusema ukweli. Uongo siku zote una madhara yake. Sasa nimejitahidi kueleza yale ambayo napenda kuyaeleza, lakini kikubwa ndugu zangu, nilikuja kuwasalimu.
Nimefurahi kwa makaribisho mazuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawatakia maisha mema wanafunzi na wananchi na walimu wa Sokoine. Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.